Waarabu waondoka na Fiston Kalala Mayele. E bwana, licha ya Yanga kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, lakini jina la mshambuliaji wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele limeendelea kuimbwa na wapinzani wao hao. Juzi Jumapili, ubao wa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ulisoma Yanga 1 USM Alger 2, huku bao pekee la Yanga likifungwa na Fiston Mayele ambaye Waarabu hao wametoa neno kuhusu yeye. Mayele alifunga bao hilo dakika ya 82, linakuwa ni bao lake la saba kwenye kombe la shirikisho Afrika, huku akiwa kinara wa upachikaji mabao. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, kocha mkuu wa USM Alger Abdelhak Benchikha alisema kuwa walicheza kwa wapinzani wazuri ambao walikuwa wanapambana kutafuta ushindi wakiongozwa na Fiston Mayele. Namnukuu, umeona ulikuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote. Licha ya kwamba tulicheza mchezo mkubwa, bado mshambuliaji wao Fiston Mayele alifanya kazi nzuri na ni mmoja ya wachezaji wazuri. Niliwaambia wachezaji kuwa wanapaswa kucheza kwa timu kiujumla, lakini wasimwache mshambuliaji wao ambaye alitufunga. Bado kuna mchezo wa pili nyumbani, hivyo kazi haijaisha kwa kuwa mpira una matokeo yake, alisema Benchikha. Katika mchezo wa marudiano utakaochezwa Juni 3 mwaka huu Stade du 5 Juillet jijini Algeria, nchini Algeria, Yanga inapaswa kupata ushindi wa mabao 2-0 ili kubeba ubingwa huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia licha ya USM Alger kupata ushindi wa mabao 2-1 ugenini katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, kocha huyo pia amesema kwamba anaumiza kichwa ni kwa kiasi gani ataweza kwenda kumdhibiti Fiston Kalala Mayele kwao nchini Algeria, kutokana na kwamba anaamini Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambao ni ngumu kumkaba, huku pia akiweka wazi kocha huyo anatamani kufanya kazi na mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele katika kikosi cha USM Alger kulingana na ubora mkubwa ambao ameonyesha mshambuliaji huyo katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku akisema kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika kikosi chochote katika vilabu vinavyoshiriki ligi mbalimbali kubwa barani Afrika, huku pia akisisitiza mchezaji huyo ana ubora mkubwa ambao unaweza kumfanya akashiriki na kucheza vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufanya vyema. Hivyo kocha huyo ni wazi ameonyesha hisia na mapenzi ya dhati kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, akimpaisha na kuweka wazi kwamba ni mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi kubwa barani Afrika, ambapo kocha huyo amesema kwamba mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele ni hazina kubwa kwa Yanga, ni jambo ambalo pengine anatamani kuona siku moja anafanya kazi na mshambuliaji huyo.